Thank you. Thank you, Mheshimiwa DS. Your Excellency, the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, Her Excellency, the Governor of Embu County, Honorable Cecily Mbarire, wajumbe wa bunge la kaunti ya Embu, wana bodaboda power, power. Mimi nina mambo mawili tu ningependa kusema siku hii ya leo, kwa sababu leo sio siku yetu, ni siku ya Deputy President. Wakati tulikuwa tunafanya campaign 2022, tulikuwa na mkutano ya wanabodaboda pale Talent Academy, na tukawa na ingine hapa Mwenendega. Ni kweli si kweli? Na maombi ambaye tuliomba wakati huo, Your Excellency, nimeona kama imefika leo, kwa sababu hawa bodaboda, Your Excellency, hakuna mwenye ako na zaidi ya watoto wawili, na yule ako na watoto watatu amebarikiwa na Mungu sana. Na ni sababu hii, Your Excellency, hawezi pata nafasi ya kupata mtoto wa tatu kwa sababu wa kwanza ni wa miaka 5 na wa pili ni wa miaka 2. Kwa hivyo kwenda kwa bendi sita aweke curtain aweze kupata watatu imekuwa ni shinda. Lakini siku hii ya leo, maombi tuliyoomba siku hiyo naona kama imefika, kwa sababu leo tutakuwa na sacco ambaye governor na serikali ambaye imeongozwa na William Samoei Ruto imetusaidia tuanze sacco zetu, itazaa matunda. Na ili sasa wakati mtapewa hizo pesa za kuanzisha hizo SACCOs, msitunze vizuri. Mwana bodaboda ambaye ametoka Nanyuki ametuambia ako na bedroom 3 saa hii. Tungenipenda hata nyinyi at least muwe na bedroom 2 nigetha karimi aria bakirira ukavota kuthie kujenga taifa na uria wingi wigite aba bengi niguo kana tiguo andu wetu. Kwa hivyo sisi kama tumetimisha ahadi yetu ambaye tuliwapea na gavana, na mimi nilikuwa na gavana alikuwa, tumewaletea mpaka deputy president aweze kuinua hii kiti, kwa sababu sasa tukifanya namna hiyo, president mwenyewe wakati tutamuhitaji hapa akunje, ili sasa awamu wa pili tutakuwa na pesa mingi ya kutosha, na ili ahadi tuliahadi ya mwana bodaboda na mama mboga na kila mtu ambaye hasara wa kawaida, serikali ile tuliyoahidia muone inawafanyia kazi. Ni kweli ama si kweli? Ya mwisho, na nikienda kukaa chini, msikize msiposikiza, hatuwezi pata kitu yoyote kama tuko nje ya serikali. Niĩ ndungimbira nthie kwa wa Munyoro ati nigetha nthie kuria ngacarie thirikari itari vo ndigite thirikari iria ivo. Niguo? Watu wanapenda kitu ni mpaka wakae. Kwa nini? Ni wangapi wana support serikali hapa ili tuweze kupata maendeleo? Nataka tuinue vizuri ili Daktari Profesa Kindiki akitoka hapa aende ambie president tunamtaka hapa atuletee ya na bodaboda na ya mama mboga ili tuweze kuinuka mbele. Wambagi wanasema hivyo. Mungu awabariki sana na watendee mema. Asante sana. Thank you.